Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Waswahili wanakwambia ugomvi wa watu wawili unaweza kutatuliwa na watu wawili, lakini pia kama kuna familia, ugomvi wa watu wawili inakuwa sio haja ya kusababisha familia itengane kwa sababu ya ugomvi wenu. Lakini leo hatimaye Diamond Platnumz ameweza kupata fursa ya kuzungumza na wanaye baada ya kuzuiliwa na mke wake ambaye aliweza kuzaa naye watoto wanne, Zari the Boss Lady. Nyota huyu wa nyimbo za Bongo Flava Diamond Platnumz hatimaye amezungumza na wanaye baada ya kuzuiliwa kutozungumza na watoto wao takribani kwa miezi 4 iliyopita na mkewe Zari Hassan the Boss Lady. Diamond alikuwa akijaribu kila mbinu kuwatembelea wanawe hata kuzungumza nao, ila Zari alimzuia kabisa akidai kuwa hajitwiki majukumu kama baba ama baba mzazi. Kupitia kwenye ujumbe alioweza kuuchapisha Instagram, Diamond Platnumz alisema yeye na wanaye walizungumza kwa muda mrefu, jambo lililomfurahisha sana. Diamond hakukosa pia kuchapisha video ya mawasiliano kati ya yeye na wanaye, ambapo mwanaye mkubwa Tiffah alionekana kuwa ni mwingi wa machozi akidai kumkosa babake kwa muda mrefu sana. Lakini Nillan pia alionekana kuwa na wingi wa furaha, kwani hatimaye alikuwa amemwona babake ambaye alikuwa ameadimika sana awali. Zari alidai Diamond Platnumz alikuwa amewatelekeza wanaye na angeweza kumruhusu awatembelee na kuzungumza nao. Madai hayo ambayo Diamond Platnumz alikanusha vikali kwamba aliweza kuwahudumia watoto wake, lakini Zari the Boss Lady hakuhitaji kuendelea kuwa na ukaribu kati ya Diamond Platnumz pamoja na watoto wake. Ni hayo tu. Familia za mastaa tunaweza kujifunza mambo mengi sana. Moja ya vitu ambavyo hatupaswi kuvifanya ni kuzitenganisha familia ama kuwatenganisha watoto pamoja na wazazi kwa sababu binafsi za wazazi. Kwa hiyo ni hayo tu ambayo nimekuletea moja kwa moja katika Uo ya Fashoni katika stori za mastaa. Langu jina naitwa Jimmy Godfrey. Usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Na kutakia siku njema.